Ni Jumatatu ya mapambano. Watu wanasemaga kwamba Jumatatu ikianza vizuri basi wiki yako inakuwa vizuri, lakini nikwambie tu kwamba inategemea na siku yoyote. Unaweza ukaamka Jumatatu ukawa hauko vizuri, lakini Jumanne mambo yakawa vizuri. Kwa hiyo cha msingi ni kuzidi kupambana. Kwa hiyo hakikisha basi una subscribe, lakini pia una share kwa wengine kipindi hichi ili wengine pia nao waweze kukitizama. Kwa siku hii ya leo tutaweza kujadili mada mezani katika kipindi chako pendwa cha Chai na Maisha kuhusiana na umuhimu wa kujituma maishani. Tutaweza kujadili mada hii kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Tobias Kisima, tutakuwa na Esther Mamko hapa tukiweza kujadili mada hiyo vizuri zaidi. Esther, uko poa?
Niko poa, sijui za kwako.
Mimi niko shwari, namshukuru Mungu tena Jumatatu hii hapa.
Yeah, siku nyingine tena, wiki, lakini pia tuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Imebaki tu siku moja sasa hivi.
Ya siku moja ambayo ni kesho tu.
Ni kesho tu tarehe 28, tarehe 29, wote tunatakiwa tukapige kura kuhakikisha tunachagua viongozi walio bora ambao wataweza kuendelea kuleta maendeleo kwenye nchi yetu Tanzania. Yeah.
Siku ya leo tunajifunza kuhusiana na umuhimu wa kujituma. Kila mtu huwa anapenda kujituma na kujituma, labda tu nielezee tu kwa ufupi. Kujituma ni ile hali ya kufanya jambo kwa msukumo kutoka moyoni pasipo kuweza kulazimishwa. Mfano wewe hapo unaweza ukachukua kikombe hichi hapo ukaamua kukihamisha kukipeleka sehemu nyingine.
Okay.
Hiyo ni hali ambayo umejituma wewe kutoka moyoni. Lakini kwa siku hii ya leo zaidi tutaweza kujadili kuhusiana na umuhimu wa kujituma.
Okay.
Pengine nianze mimi au nianze kwa upande wako?
Hilo amua tu wewe. Amua tu wewe.
Tuanze kwako basi. Huenda una madini yote nikashindwa hata cha kuzungumza.
Sasa kwa nini ushindwe kuzungumza?
Wewe si mtu wa madini, huwa unadondosha madini mpaka unakuta vyote nilivyokuwa navyo umevidondosha, umeongeza hapo na vya ziada ambavyo nilikuwa sivijui, mambo yanakuwa mazuri.
Tuuzima dawa.
Au basi tu. Kitoka kwenye kipindi nitakwambia jambo.
Utanijibu.
Nitakwambia jambo.
Basi sawa. Mada ya siku hii ya leo tunazungumza umuhimu wa kujituma maishani.
Ndio?
Kama ulivyosema, kujituma ni hali ya wewe binafsi kuamua kufanya jambo bila msukumo wa aina yoyote. Lakini umuhimu wake, kujituma kwanza kuna kujengea wewe uaminifu.
Yes, jambo la kwanza kubwa kabisa hilo.
Hilo ni la kwanza, kuna kujengea uaminifu baina ya mtu mmoja na mwingine, baina ya shirika, taasisi, ama watu ambao pengine hamfahamiani, lakini akikuona zile jitihada ambazo unazifanya, zile juhudi ambazo unazifanya, anavutiwa na wewe, anajenga uaminifu na wewe. Ushawahi kwenda mahali, hujuani na mtu hata mmoja, lakini the way una participate kitu, mtu yani unakuwa kama vile mmeshajuana mno. Inajenga uaminifu. Kwa ile hali ya kujituma au umuhimu wa kujituma maishani, cha kwanza kinakupa uaminifu baina ya watu unaozunguka nao, lakini watu wengine. Kwa hiyo kujituma ni yani kuamua we mwenyewe kufanya jambo, lakini pia linakuongezea mafanikio. Kujituma kuna kuongezea mafanikio. Kwa nini? Unaamua, tunajua kila mtu anatafuta pesa, kila mtu ana shida mbalimbali. Wewe una shida zako, mimi nina shida zangu.
Ndio.
Haziwezi kufanana, na hata kama zinafanana, haziwezi kufanana kwa 100%. Zitafanana kwa asilimia kadhaa. Kwa hiyo ile hali ya kujituma inakupa wewe kuongeza kasi, kuongeza jitihada zaidi za mafanikio. Kwa nini? Utaona kazi hii naofanya inanilipa, lakini kuna vitu ambavyo siwezi kuvifikia. Utaamua kujituma, kujiongeza, kufanya kitu kingine, ama kutafuta biashara nyingine, ama kutafuta chochote kitakachokuingizia pesa ili nini ufikie mafanikio yako. Kwa hiyo ile hali ya kujituma, unaona kabisa hichi kitu hakinitoshelezi kwenye maisha yangu, hajitoshelezi kwenye malengo yangu. Kwa hiyo kuna kusababisha wewe uongeze juhudi na motisha zaidi ili uweze kufanikiwa kiuchumi, kimaendeleo, uweze kupiga hatua pale ulipo kutafuta kitu kingine.
Ndio. Ndio.
Lakini ikiwa huna hali ya kujituma, ndio ile unakuwa unaridhika. Unaona mbona mwaka unaisha hamna chochote anachokifanya miaka miwili mitatu. Kwa nini? Unakuwa huna ile hali ya kujituma, unaridhika na kila kitu. Yes, tunapaswa kuridhika, lakini unaridhika kimalengo. Kwa hiyo ukiwa na ile kitu ya kujituma, motisha ndani yako ya wewe kujituma itakusaidia ufikie malengo yako kwa haraka. Lakini pia umuhimu wa kujituma inakufanyia uongezeke ama uinuke kiuchumi.
Kwa nini? Kujituma, tuzungumzie wafanyabiashara ama mashirika au taasisi. Unaona bwana, niko obia na mtu fulani au taasisi fulani, lakini taasisi hii inanipa hela ila sifikii malengo.
Ndio.
Ile hali ya kujituma, mfano unafanya kazi na Airtel.
Mm. Mm.
Ukaona Airtel ndio wanatoa pesa lakini sifikii malengo yangu.
Mm.
Unajituma zaidi ili uchumi wako uongezeke. Kwa nini?
Mm.
Utafanya mbinu tofauti, utasababisha kuwashawishi watu wengine waingie ubia na wewe. Tuseme taasisi nyingine, Yas, Halotel, Vodacom.
Mm.
Kwa nini? Unajituma, kuna kitu unakiona sijakifikia. Kwa hiyo ile hali ya motisha ndani yako inakusababisha wewe, wanaita mzuka, unapata mzuka zaidi wa kutafuta nini uweze kufanikiwa zaidi ya pale unapofanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo kujituma umuhimu wake ni mkubwa sana na kuna kujengea vitu vingi sana kwa wewe binafsi. Kuna tofauti mbili, tofauti ya kati mimi niamue sasa hivi naenda kudeki pale, halafu kuna wewe mpaka uambiwe Tobi kadeki, Tobi mbona udeki sasa hivi?
Mm. Mm.
Sasa hivi ni saa 6 hujadeki tu, sasa hivi ni saa 8 hujadeki tu. Lakini mimi nimeona pale ni pachafu nikanyanyuka nikaenda kudeki. Pale kuna vitu viwili tofauti.
Ndio.
Hata mtu mwingine akitokea anataka anipe kazi ya kudeki hawezi kukupa wewe ambayo kuanzia asubuhi unaambiwa, yani umeona ni pachafu hufanyi mpaka uambiwe, na unaambiwa zaidi ya mara 3 mara 4.
Yes, kweli. Mm.
Kwa hiyo pale kuna tofautisha sasa.
Mm.
Mimi na wewe atakayepata kazi kwa haraka ni mimi. Wewe huwezi kupewa kazi kwa sababu huyu mtu ataona. Sasa hivi hamna mtu anatamani kupigana, umeshapewa majukumu yako Tobi, kazi yako ni kudeki hapa 1 2 3.
Mm. Mm. Ndio.
Haiwezekani kila siku mimi nakwambia tu Tobi deki, saa 4 deki, saa 6 deki, mpaka jioni hujadeki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo huwezi kufanikiwa kwa haraka kama wewe mwenyewe hujitumi.
Mm.
Na tunaona walio wengi wafanyabiashara wakubwa wanajituma, wanakuwa na mbinu tofauti tofauti, wametoa bidhaa hii wanaona hii inaenda lakini mafanikio yangu hayafiki, anabadilisha bidhaa nyingine, anatoa kitu kingine, anatoa sijui pipi, sijui hizi energy drink, tunaona mo vitu vingi anavifanya sasa hivi kwa jina lake.
Yes. Mm. Mm.
Yule anajituma. Ni tofauti na wewe utatoa kikombe cheupe hakitaendeka, utasema muda bado, kitauzika tu, hata tutauzika tu, siku tu itafika.
Mm. Mm. Siku itafika tu. Mm.
Lakini mwingine ataona hichi kikombe cheupe hakitoki, ngoja nibadilishe rangi, nitengeneze chekundu, cheusi.
Mm.
Kwa hata mimi mteja anapofika kwenye duka lako nakutana na bidhaa moja tu hunishawishi, lakini nikienda duka lingine nitakuta rangi tofauti tofauti, design tofauti tofauti.
Mm.
Ndio ni kikombe kimoja lakini kina rangi tofauti, kina maandishi tofauti. Mimi nashawishika kwa yule ambaye amejiongeza, amejituma kubadilisha muonekano, tofauti na wewe una muonekano mmoja tu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hata wewe sasa hivi kama una ile hali ya kujituma, ule motisha ya ndani, hebu jifikirie kwanza, nitafikaje?
Mm. Mm.
Kwa hiyo hali ya wewe binafsi kuamua kitu ni nzuri sana na inajenga sana, tofauti na ile hali ya mtu mwingine kukuambia fanya jambo. Mwisho wa siku huyo mtu atakuwepo, utabaki peke yako. Hii inakuja kwa pale tuongelee upande wa wazazi.
Mm.
Una watoto wawili au watatu na msichana wa kazi. Watoto wako hawana tabia kujishughulisha na kazi. Wewe mwenyewe mzazi unaambia, usifue, dada yupo.
Mm.
Usideki, dada yupo. Kuna wakati yule dada inapata tu taarifa ya ghafla anahitajika kwao.
Mm.
Unakuta wale watoto wanateseka. Mama hawezi kukaa nyumbani kuishi nao. Kwani unakuta mtoto wa darasa la 7 hajui kupika ugali, hajui kupika mboga.
Mm.
Anakaa na njaa mpaka mama yake arudi kazini. Kwa nini?
Mm.
Yule mama alishamjengea ile hali ya kusukumwa tu. Yeye asifanye kitu mpaka yule dada afanye. Lakini wewe mtoto binafsi au wewe kijana ukiwa na ile hali ya kujituma, hivyo vitu hupati shida. Hapa hata Tobi akiwa hayupo, mimi nitafanya kazi.
Mm.
Hapa mimi nisipokuwepo, wewe utafanya kazi. Kwa nini? Una ile hali ya kujituma, una ile kujua kitu. Tofauti mpaka uambiwe bana wewe fanya 2 3. Yaani motisha wewe mwenyewe huna ndani.
Mm.
Hiyo ni changamoto kubwa sana, na watu ndio wanapofeli, watu wanakata tamaa. Kwa nini? Au unakuta mtu amefiwa na mzazi, anaumia, maumivu yapo, lakini unakuta mtu mwenyewe anakata tamaa ya kuishi tena. Kwa nini?
Mm.
Alishazoea kila kitu mpaka mtu fulani afanye, kila kitu mpaka niambiwe fanya, yani ule msukumo wa mtu binafsi. Hicho ni kitu ambacho hakitakiwi.
Mm.
Kwa mtazamaji wa Gift Online TV, jifunze kujipa majukumu mwenyewe, jifunze kujipa vitu vya kufanya mwenyewe. Motisha ianzie ndani, amua mwenyewe. Leo na asubuhi tukiamka kila mtu ana tabia yake asubuhi akiamka, lakini hebu jiambie sasa leo nitafanya 1 2 3, na uhakikishe siku haijaisha vile vitu vimefanyika.
Mm.
Hata kama vitachelewa, lakini siku haijaisha umevifanya kwa wewe mwenyewe, kwa msukumo wako mwenyewe wa ndani.
Yeah.
Ukijijengea ile hali ndani ya wiki, Itakuwa ndo tabia yako. Hutasubiri mpaka uambiwe. Lakini ukitegemea asubuhi umeamka mpaka uambiwe Tobi deki, Tobi fagia hapo nje. No, hiyo inakuwa ndo pale sasa mama akiwa hayupo nje utapakuta pachafu, majani yameota nini, hakuna kukwambia, we mwenyewe una msukumo wa kuona kile kitu kinatakiwa kifanyike. Yeah.
Sawa, mbona umezungumza, umeshatoa material mengi. Mimi nilikuwa na jambo moja ambalo ni kubwa.
Okay.
Kujituma huwa kunaongeza fursa nyingi sana.
Ndio.
Utaweza ukajituma sehemu fulani, alafu sehemu nyingine wakaona ni namna gani huyu mtu anajituma, ukaweza kupata fursa pale pale kupitia kujituma kwako.
Anafanya, yeah. Yes.
Either ni kawaida, ni kwa malipo au ni vipi.
Yeah.
Ila issue ni kwamba umeweza kujituma.
Kujituma, yeah.
Huwezi niambia kwamba unahamisha tofali 5 kwa siku nzima, lakini akaja mtu mwingine ndani ya dakika 10 akawa amezihamisha.
Maliza zote tano.
Uniambie kwamba yule aliyejituma kwa zile dakika 5 na wewe wa siku nzima au masaa mawili matatu, uniambie kwamba yule wa masaa matatu ndo atapata fursa.
Ndio.
No, yule aliyehamisha kwa dakika chache.
Wanapata fursa ya.
Lakini huongeza pia bidii. Unajua kile kitu ambacho ukiwa unakifanya kila siku, leo kikifanya leo na kesho kuna kuwepo na utofauti.
Yeah.
Yaani ukifanya kesho na kesho kutwa pia kuna kuwepo na hali ya utofauti.
Kunakuwa na tofauti.
Yes. Kwa hiyo inajenga hali fulani ya kuzoea, yani ya kuzoea kazi au kitu ambacho chochote unachoweza kujifanya kwa kutumia kujituma.
Unachokifanya.
Kwa hiyo hiyo huwa inasaidia na watu wanaweza kujikomboa zaidi.
Okay.
Lakini nyingine pia umeweza kuzizungumzia uzuri ni kwamba kuna ile ukifanya mtihani wa history kuna zile mada watu walikuwa wanazishika kwa sababu huwa hazikosekani, au geography hazikosekani kwenye maswali mawili au matatu.
Okay. Hazikosekani kwenye mada ya. Yeah.
Kwa hiyo ni jambo ambalo ni lizuri, umuhimu wa kujituma, watu wahakikishe kwamba wanajituma ili kujikomboa kiuchumi pia.
Yeah.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo kwa siku hii ya leo hatuna la ziada. Usisite pia kushare kipindi hiki kwa wengine na wakawa ni miongoni mwa wanafamilia wa Gift Online TV. Lakini ukisubscribe hapo unakuwa ni wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapotoka. Jina langu ni Tobias Kisima, nilikuwa na Esther Mwamkwe. Bye bye.